Chawi wanaweza kutoa kafara tu, kumbe wanijui. Mimi
Dada Zamida.
Nzuri kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Dada Sama, naomba tuongee kidogo.
Haya, nakuja.
Ah. Mdogo wangu.
Abe kaka.
Imekuwa mara kadhaa urafiki wako wewe na Doli na kuambia uache nao hunielewi.
Ni kweli kaka, kwani ana kasoro gani?
Sio kwamba na kasoro, ile familia ni wabaya.
Ni wabaya kiaje kaka, mbona mimi sijasikia?
Ina maana wewe hujui kama kaka yake ni mchawi?
Sasa kama ni kaka yake ni mchawi, ina kosa gani mimi kuongea na Doli?
Mdogo wangu, wewe unaelewa, mimi ni mkubwa wako, ninapokuambia wewe unanisikiliza.
Ndiyo kaka, nimeshakuelewa na sitaongea naye tena.
Sawa, wewe endelea na vyombo upike tule.
Usibei.
Naam.
Huyu John vipi? Yaani bwana amekuja kuwa tishio kubwa kwa hichi kijiji.
Yaani ukisema mfuatilie yule mzee John yule utakuja upotee. Kwa maana kuna kijana fulani hivi anakaa kule chini bondeni kule. Yule kijana hata sasa hivi mimi simuoni. Wewe unamuona hapa kijijini, hapa kijijini haonekani tena.
Oya, sikieni. Hizo sio stori za kumuongelea yule jamaa, mtapotea.
We nini bora wewe? Mtapotea kivipi? We vipi wewe? Wamsikize wanachoongea na mwelewa.
Hapa hamna cha kupotea. Yaani jambo la kweli acha tuseme kweli. Nani anapotea? Hamna mtu kupotea hapa.
Huyu vipi huyu?
Wewe nini?
Oya, mimi nawachana ukweli. Yule jamaa yule.
Sio kweli, alafu kwanza kaa kimya, unaongeaje na sisi hivyo?
Oya, mtapotea wanangu.
Hamna hapa cha kupotea.
Wewe utapotea kivipi wewe?
Nani anapotea hapa? Hamna mtu hapa kupotea.
Sawa, kama mko wabishi hivyo.
Wewe achana naye, achana naye.
Oya, haina noma.
Achana naye mwanangu, tuendelee.
Asani wewe mbona ni mchokozi? Mchokozi kiaje? Hivi haya mambo umeyakutapania kwako? Umekosa kazi ya kufanya? Hivi wewe unanijua mimi? Simwogopi wewe kaka yako, nitakupiga mabanzi sasa hivi. Hivi Hasani, unataka uone upande wangu wa pili? Ndio. Kumbe luoga ulo.
Oh, si niwaambia lakini
Blaza, si hatukujua blaza. Hatukujua.
hapa hatujui mwenzetu yuko wapi.
Blaza, sikujua, sikujua.
Yaani hapa mwenzetu hatujui kama kashamchukua huko hatujui.
Sikia kwanza blaza, achana nazo hivyo kwanza, hebu tuende nyumbani.
Wewe noma bishi.
Bwana balaa.
Hapa kwa jambo moja ambalo linatakiwa tulifanye. Kiwa mkalete kafara sasa hivi. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Na inahitajika kutolewa ni yule kijana ambaye anaitwa Maombi. Japo kuwa ana jina la kinabii, lakini kwetu bado ni mtoto sana. Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Haya, ile swala la kafara mmelifikia wapi kuhusu ndugu zenu?
Mkuu, leo ni zamu yangu, nalielewa hilo. Kwa hiyo usijali.
Bila shaka natumaini utafanya hicho ambacho umekiahidi. Sasa na waamuru mkalete hiyo nyama ili leo tujisosomole. Nasemaje? Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Haya.